Performance yake vipi? Mmelizika nao na Simba? Kuna kipindi tulikuwa tunasikia makelele mengi sana jukwani.
Mimi nadhani kwanza ni uchovu wa wachezaji. Timu imeingia jana kutoka Dubai, hawajafanya mazoezi leo wala jana. Kwa hiyo mimi nadhani ni uchovu tu wa wachezaji. Tuendelee kuwapa muda, mechi bado tunazo. Tunachomshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Umeona baadhi ya mashabiki wanatoa lawama sana kwa Aishi Salum Manula. Wewe unaizungumza vipi?
Ni makosa ya kibinadamu imetokea. Aishi Manula naye ni makosa ya kibinadamu kama magolikipa wengine. Ametoka kapishana na mpira, kulikuwa hakuna jinsi. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo, tumecheza mpira, lakini bado nawapa pongezi sana wachezaji wetu, wameendelea kujituma. Tulichokuwa tunakihitaji ni pointi 3, tumezipata, basi inshallah.
Boli tembee inatembea?
Boli linatembea na litaendelea kutembea kwa sababu Simba tunaiona, boli litaendelea kutembea, na kama walivyoona wana Simba leo hatukucheza ule mpira ambao tunahitaji wana Simba. Narudia tena, yawezekana ni uchovu wa wachezaji.
Mechi ijayo mnacheza na Dodoma Jamhuri pale. Hii unaizungumza vipi kwa mashabiki wa Simba mnaenda ugenini?
Ninawaomba tu mashabiki wa Simba waje kwa wingi, tukutane Dodoma. Wao Dodoma watatuamulia mechi, wacheze saa 10 ama saa 1, lakini naamini tunakwenda kuchukua pointi tena Dodoma.
Baridi kali hivyo.
Baridi hizi za kawaida, tulikutana na baridi Mbeya, Dodoma hakuna baridi inayosumbua baridi ya Mbeya. Kwa hiyo tunaona ni kawaida, tunakwenda kupambana. Tunachohitaji ni pointi 3, tunakwenda kupambana nazo kuzitafuta Dodoma Jumapili.
Zabibu zitatafunwa.
Masuala ya zabibu tutabeba, tutaondoka nazo nyingi tu. Niwaombe tu mashabiki wa Singida, mashabiki wa Tabora, walioko Iringa, walioko Morogoro, tukutane Jumapili pale Jamhuri.
Haina noma, shukrani sana.
Tuko pamoja.